Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.
Ni kilomita zaidi ya 25 kutoka Morogoro mjini mpaka kufika kwenye eneo hili ambako kuna familia ya watu 10, 6 kati yao hawaoni kabisa. Familia hii mwanzo wake baba na mama nao walikuwa ni watu wasioona kabisa. Tutazungumza na mmoja baada ya mwingine, lakini kwa kuanzia tutaanza kumsikiliza mama mzazi wa watoto wote 10 akitupa historia ya maisha yao na nini kiliwasibu kupata changamoto ya kutokuona. Safari yetu haikuwa nyepesi, ilikuwa ni ya milima, mabonde, mashimo na ubovu wa barabara. Kuna wakati tulikwama, ikapaswa kusukumwa. Kuna wakati tulipotea, ilibidi kuuliza. Tunaelekea pahala ambako kuna familia ya watu wasioona. Sijui ni wapi hapa.
Atafuta we idaya jo wapeleka.
Lakini yote ya yote mpaka kufika hapa Kiloka.
Karibuni. Habari za nyumbani?
Nini kimetokea kwenye familia hii? Majibu ni kwenye mahojiano haya.
Exclusive.
Hapa tupo kijiji cha Kiziwa, kata ya Kiloka, na kilichotuleta hapa zaidi ya kilomita 20 hivi kutoka barabara kuu, kilichotuleta hapa ni kuzungumza na familia hii ambayo ni familia ya watu 10, lakini kati yao 6 ni wasioona na wengine 4 ni majaliwa wao wanaona. Kwa hivyo tumekuja hapa kupata historia yao, tujue pia maisha yao yanavyoendelea hapa, na pengine wewe unaitutazama utakuwa ni sehemu ya kujumuika na familia hii kunyosha mkono pale ambapo panahitajika kunyosha mkono. Nipo na ndugu zangu, mama yuko hapa ndo ametukaribisha na atatupa story kidogo kuhusiana na familia yenyewe, na kisha baadaye tutasikiza ndugu wengine nao wanasemaje. Hii ni exclusive na mimi ni Lambert kutoka hapa Morogoro. Mama, habari za saa hii?
Safi tu, habari za nyumbani?
Njema kabisa mama.
Wazima?
Safi.
Wajambo watoto?
Mwenyezi Mungu anajali.
Habari za kazi?
Tunapambana mamangu. Tunaona tumekuja mpaka huku juu.
Karibuni sana. Niko vizuri, ni kweli.
Mapambano.
Karibuni sana.
Kuna mtu kwanza mama alitupoteza akatupeleka huko. Kunaitwaje kule chief?
Kiziwa hiyo.
Kiziwa kabisa kule bwana. Lakini hatimaye tukarudi hapa.
Poleni sana. Poleni kwa usumbufu.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Labda mama, majina yako?
Mimi naitwa Salma Hassani Kasoha.
Ndiyo. Sawa sawa mama.
Ehe. Mimi ni mkazi wa hapa tangu mwaka 87 nimeolewa na mume wangu na tumeishi vizuri mpaka Mungu amemkumbuka mwaka jana mwezi wa pili tarehe 13 14 nimezika mume wangu.
Okay, pole sana mama. Ndiyo, ndiyo.
Asanteni. Lakini nashukuru kwa kunipa fursa ya kuongea kwa namna moja au nyingine. Mimi nipo kwenye maisha magumu, magumu wenyewe kwa sababu kama mtu huoni, huna lolote utakaloliambua katika maisha yako. Kwa kila kitu nataka usaidiwe. Hapa nilipo, nyumba yangu kama hivi mnavyoiona haina mwelekeo wa kuishi. La kwanza. La pili, bwana mume wangu ameondoka lakini bado ameniacha kwenye changamoto maisha yangu. Kwanza mimi mwenyewe ni bado ya shida. Shida zenyewe zinakuja kama hivi, watoto ndo kama hao mlivyowaona wenyewe. Hata kama tusaidiwe, tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia na au tuwashukuruni moja kwa moja wenye kutufikiria.
Sawa sawa.
Lakini tunasema msaada kwetu ni lazima, ni mpaka siku ya kufa.
Sawa mama, labda kabla hatujaenda huko sana, tungependa kufahamu namna ambavyo mlikutana na mume wako na hali ya mume wako ilikuwaje, na wewe pia hali yako ilikuwaje?
Hali ya mume wangu tumekutana wote ni vipofu tupu. Kwa mtu usiyeona kumtafuta mtu au kukutafuta mtu mwenye kuona itakuwa kama atakunyanyasa sana kupita maelezo. Ndio niliamua Tuishi na yule maskini mwenzangu kipofu na mimi kipofu. Kwa maana hiyo hata tukipika tembele tunakula, liwe bichi tunakula, likitushinda tunamwaga, hakuna wa kumsimbua mwenzake. Lakini sasa kwa mtu kama mimi nisiyeona, kutokea mtu asiyejiamini kuishi na kipofu itakuwa ni mtihani mkubwa. Basi mimi nilivyofikiria, akili yangu ilinituma nifanye hivyo, na namshukuru Mungu ametupa subira, tumeishi mpaka nimepata vitoto vyangu 6. Namshukuru Mungu kwa nguvu zake. Hehe, lakini changamoto nyingi sana zimetupitia mpaka ilikuwa hatua tunalala sisi kwenye maji.
Mnalala kwenye maji?
Mvua nyumba zinavuja, mabanda ya majani, si mnajua? Nyumba zilikuwa za majani, juu zimezikwa majani. Basi nakwambia ikija mvua inapiga kweli kweli, yani mpaka pakulala hakuna. Unanyanyuka unachukua ungo au kiroba unajifunika kwanza mvua iache. Lakini kutokana na changamoto nyingi sana zilizopitikana mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii, hawa watoto wamechukuliwa kwenda kusoma Kilosa na serikali.
Sawa sawa.
Baada alivyoenda kusoma Kilosa huko na serikali, ikabidi huyu wa kwanza, mwanangu wa kwanza huyu Abbas Muhidini.
Anaitwa Abbas. Bwana Abbas.
Akaingia changamoto kwenda kuongea.
Sawa, kwa mtoto wako wa kwanza ni Bwana Abbas. Naye mlimpata akiwa Ni ndio.
Abbas haoni. Akachukuliwa basi kuongea ongea na watu vile, wanampitisha hivi wanampitisha hivi, ili mradi aende akapate kusoma asome, kwa sababu sisi hatuoni, hatuna uwezo lolote la kufanya. Kwa maana hiyo alisoma kwa shida sana Abbas Muhidini, mpaka kwenye majumba yao huko kafikishwa na watu ambao wenye misaada yao wenye huruma, wakamwambia twende tukakusaidie tukupeleke sehemu fulani. Akachukuliwa huyo akapelekwa Faraja kule, kwenda kule Faraja akajielezea, basi akatafutiwa kigodoro cha kwenda kulalia shule na maandalizi ya shule na begi lake mwenyewe na vitabu vyake kama kawaida, ndo akaenda kumalizia masomo yake kuanzia darasa mpaka akamaliza la 7, alafu ndo akarudi kwenye sekondari. Ndo ilikuwa mtihani mkubwa, akajipeleka mwenyewe kujielezea mpaka akamwambia we huna wazazi? Asema wazazi ninao lakini hawaoni na wao, alafu washakuwa watu wazima wanaumwaumwa, hawajaamini mpaka amekuja hapa kuchukua picha. Akaniambia mama, tunataka passport zenu baba na mama. Kweli tukapigwa hapa, zikapelekwa kule, zikapostiwa, wenyewe akahakikisha kwa kweli huyu ni mtoto wa mlemavu. Kwa maana hiyo serikali kama serikali ikampokea kwa vitengo, maana leo kapata, kesho kakosa, ya mradi siku ziende, ili mradi afanyeje, asome. Na amejitahidi, amesoma, amemaliza sekondari na mpaka form nani chuo amemaliza, leo mpaka yuko hapa Bwana Abbas Muhidini. Anakuja Bwana Said Muhidini huyo hapo, amesomea shule ya hapa kwa sababu yeye amenusurika, macho anayo, lakini changamoto zilomfika hapa niliumia kwa sababu bora huyo alikuwa anateseka, niko mbali naye sisikilizi. Na napiga simu naambia, nampa moyo, kazana kazana, lakini sasa huyu aliosomea hapa, yani mpaka nilikuwa ilifikia hatua na mimi nakwenda mpaka madarasani kwao, naenda napapasa mpaka shuleni, nafika napambana na walimu.
Ndio.
Kwa nini mwanangu mmemfukuza shule? Mwanao hana viatu. Wewe mwanao siji hana nini? Nikaambia nyie sikilizeni, serikali haijaruhusu kufukuzwa mwanafunzi kwa sababu hana vifaa. Itawezekana hata nyinyi mumsaidie huyu. Si mnatuona hali zetu zilivyo? Kwani tumsaidie sekondari, shule ya msingi kamsaidia nani? Kamsomesha nani? Kaambia serikali na vivyo walimu wa sina walimu si serikali. Sasa kama walimsomesha shule ya msingi, nyinyi mtashindwa kumweka hapa sekondari mpaka mumfukuze? Mtu amemaliza masomo yake mpaka mitihani yake ya form 2 yote imekatwa kwa sababu hajalipa ada shilingi 30,000. Nikaambia si kweli mwalimu, kama hamtaki mwanangu asome, nipeni barua ya kupumzika nyumbani mwanangu, sio mfanye kazi ya kumbwaga bwaga eti kisa hana msaada wa kuleta shuleni. Mkumbuke huyu naye binadamu na nimemzaa kwa uwezo wa Mungu. Nyinyi hamwezi mkaingilia fungu la Mungu. Kama kitu cha kununua mimi huyu nisingemnunua, nina hela kununua mtoto.
Sawa sawa.
Lakini nyinyi wenyewe kama mna macho yenu na mna watoto zenu na mna wanawake zenu, mtashindwaje kukaa kikao kwanza mdiscuss kwa mtu mmoja wewe, yani mshindwe kumsomesha walimu wote, mshindwe kumuongoza wasome kweli inakuja? Basi kabidi mimi nikapambana nao walimu siku hiyo.
Kuna mwalimu mmoja alitaka kupaniki, nikamwambia wewe mimi sikuogopi. Kama unanipiga kofi piga nikuone kama unaweza. Lakini mimi ukweli niongee, mpe barua mwanangu tu. Tena nipe mimi mwenyewe mzazi wake. Wewe umekuja wewe babake yuko wapi? Nikamwambia mimi ndo nilopata shida. Kwani baba mtu alipata shida? Kabidi kuna mwalimu mmoja akaja kusema, hebu mama pumzika kwanza kidogo hapo. Mimi nikupe ushauri. Umekuja kuongea tumeshakuelewa. Mwanao kakatazwa shule siku ya ngapi? Nikamwambia tangia Jumatatu hayupo kwenye kipindi, Jumanne hayupo kwenye kipindi, Jumatano hayupo kwenye kipindi. Mpaka leo Alhamis mmempotezea muda wake. Eti mtoto anamwambia nenda ofisini. Ofisini kuna nini sasa? Ofisi ndio imeruhusu mtoto ateseke shuleni kwa sababu ya ofisi. Basi ikabidi yule mwalimu kaona ile changamoto ngumu. Akasema mama, mimi nikwambie ukweli tu, barua ya utoro hatukupi. Barua kwanza tutaandika vipi? Wakati huyu ni msomi ila vifaa hana, anarushwa rushwa shuleni. Mimi sioni sababu ya kukuandikia barua. Hii barua kwanza unataka uipelekee wapi? Nikamwambia wewe sio jukumu lako la kuniuliza. Nipe barua yangu tu. Basi yule mwalimu akajitolea.
Ndio.
Kuanzia sasa basi huyu mwache akae asome, kitachoharibika hapa basi tutajua kama wanadaiwa nini, anadaiwa nini. Basi akasoma soma hivyo hivyo kwa shida mpaka akamaliza, na alipata msamaria mwema, alimlipia ada zake zote, ilikuwa 250,000 na hisi ikalipwa.
Sawa sawa.
Baada sasa kulipwa ndo akaenda masuala ya chuo, akasomea mwenyewe, huyo hapo atakuja kuongea, akasomea umeme masomo yake. Sasa toka alivyosoma vile wamemaliza vyeti vyao, hawana ajira yoyote, wapo kama wapo. Huyo anayeona yupo kama ndo sisi tusiyeona, kutokana na ajira zimekuwa hafifu. Ajira yake sasa kwenye bodaboda ndo hiyo inatusukuma sukuma.
Sawa sawa mama.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni mtoto wa pili. Na mtoto wa tatu unaweza kutueleza kifupi, kwa sababu tutaomba baadaye tu watusimulie na wao madhila waliokutana nayo. Mtoto wako wa tatu ni yupi, wa nne ni yupi na wa tano ni yupi na hali zao?
Wa kwanza huyu, wa pili ameolewa, wa tatu ndo huyo bwana Saidi, wa nne ni mdada mmoja katoka hapa, hayupo, yupo mjini kwanza, na ndo alifanyiwa macho operesheni.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wa nne,
Watano.
watano ndo huyo hapo bwana Hassan, ndo Mzuwanda.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi kiufupi mama, una watoto wanaona wangapi umesema?
Wanayoona watoto yani niseme wawili.
Wawili eh? Sawa sawa, na wasiona watatu.
Wasiona wa hawa hapa watatu, na mimi wanne, na mama mkwe wangu watano, kijukuu changu cha sita.
Sawa sawa. Mama, una maana gani kusema mama mkwe wako?
Mwanangu huyu hapa mkewe wa Abasi.
Ah, mke wa Abasi.
Naam.
Eh? Sawa. Hiyo Abasi naye atatuambia namna walivyokutana na mkewe na hali ilikuwaje. Sawa, kwa hiyo hayo ndio madhila uliokutana nayo kwenye kuwalea watoto na kuwasomesha.
Yaani hayo ndo nimekutana nayo sana, nimewalea kwa shida sana.
Sawa sawa.
Changamoto nyingi sana zimenipitia. Kutukanwa nimetukanwa, kusukumwa nimesukumwa, lakini mimi nilikubali tu, bora ninyang'anywe, nifanyaje, nitolewe akili, mradi wanangu wasome. Mpaka imefikia hatua hii. Nimeshatoka kule kwenye nyumba ya majani. Huyu bwana akaenda huko studio akaongea ongea, basi alipataga mfadhili mmoja akatoka huko Unguja, ndo alikuja kutuwekea hapa kibanda. Lakini kibanda chenyewe wale viongozi ndo wamekula hela, nyumba wameiacha foundation tu. Basi tumepambana pambana kwa
Umesema viongozi gani hao?
hao viongozi. Kuna redio moja ile, si redio gani, na sasa hivi kishatolewa kazi nasikia.
Kwamba walichukua michango yenu na hawakuwapatia, hawakumalizia ujenzi.
Akumalizia ujenzi. Alitafuta maslahi kwake.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa unasema kwamba mmepita kwenye hali ngumu na mumeo na kati mnalala kwenye maji na kadhalika. Hebu tuambie, kwani mzee alikuwa anafanya shughuli gani hasa?
Anaenda kusomba mizigo ya watu, anarudi hapa pamoja haoni. Na shughuli zake alikuwa anatafuta madafu, anaenda kuuza mwenyewe barabarani huko, tukipata hela ya kula inatosha, lakini alikuwa hana kazi yoyote. Tulikaa tu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na kama hivyo ukipataga mtu akipita, bwana ndizi hiyo upike ule, basi siku zinakwenda. Muogo uchemshe ule, basi siku zinakwenda. Ndo maisha tulikuwa tunaishi.
Sawa. Kwa hali hiyo pengine mimi pia najiuliza, kwa hiyo mama ulikuwa umejifungulia hospitali watoto wako wote ama ilikuwa ni nyumbani?
Aha.
Watoto wanne nimejifungulia nyumbani, wawili nikajifungulia hospitali.
Hao wa hospitali ni kwamba kuna watu walikusaidia ama ilikuwaje?
Hivyo hivyo kwanza tupo huyo kubeba tupo ujauzito, ukienda kupima pale sema nimekuja kupima tumbo, unatukanwa na manesi mpaka unalia. We mama una akili, we mdada. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Kila mwaka unakubali kuzaa. Nikasema mimi lazima nizae tu kwa sababu hii riziki amenipa Mungu na sielewi mbele kama kutatokea kitu gani. Basi mimi nilikuwa nanyanyasika tu mpaka kwenye mahospitali, sio siri. Ila nimemshukuru Mungu, ukimfika mwenye roho nzuri kakupokea sawa, ukimfika naye kabadilika mtu mwingine akuelewi basi sawa, ili mradi siku zimekwenda tu, nimelea wanangu mpaka nimefikia hatua hii, mimi ni kumshukuru Mungu.
Malezi ya watoto wachanga na labda uzoefu wako wa kwanza kabisa wakati unampata Abbas, wewe uoni, mzee haoni na Abbas mwenyewe haoni. Hali ilikuwaje kwenye kumlea Abbas?
Kuna kipindi fulani nilikaa na huyu bi mkubwa wangu, alikaa kama miezi miwili, lakini baada alipopata miezi mitatu na yeye akaenda kujitafutia maisha yake kule kwa baba, kwa sababu aliolewa mama. Lakini baada hiyo kuondoka mama, mimi nikasema kwa sababu nishakubali ndoa na huyu kijana Mungu ametuletea, basi itabidi mimi nipambane naye. Mwenzangu akitoka kwenda kutafuta, akipata unga, basi mimi namwandalia mtoto, namnyonyesha huyo, namuogesha, na najua mwanangu nimlishe uji muda gani, na najua mwanangu nimbebe muda gani mpaka naye nimpe muda wa mapumziko atulie, akilala dalala kitandani. Basi ndio hivyo, changamoto zote hizo amezileta Mwenyezi Mungu. Hakuna kilichobadilika. Sijawahi kumdondosha mtoto niseme kavunjika mguu au kaungua na moto kapelekwa hospitalini kwa jeraha la moto. Hakuna. Nimelea salama mpaka wamefikia wakubwa wenyewe sasa hivi.
Sawa sawa. Lini uligundua Abbas naye haoni?
Alivyozaliwa huyu macho alikaa siku 3 bila ya kufungua. Sasa huyu bibi yake akamwangalia, alafu akaja mjomba akamwangalia akasema huyu macho mabovu. Sasa wakaanza kumpangusa pangusa na kumfutafuta, alafu tukampeleka hospitalini kwenda kupimwa hapo, nikapewa uongozi hapo zahanati, nikampeleka hospitali ya Morogoro Sabasaba, akapimwa akagundulika, anasema bwana huyu ana macho mabovu ya kuzaliwa, kwa hiyo macho yake amefanyaje, hayatibiki. Nikasema sawa, nikarudi naye hapa nikakaa. Baada alivyopata muda wa miaka miwili mitatu, nikapata mfadhili mmoja hospitali moja inaitwa Kibungo huko juu huko kwa Blasheli. Akanitolea nauli. Baada ya kunitolea nauli, nikapelekwa mpaka Bwagara kwenye vipimo vikubwa. Amesema kuna dokta mkuu anatoka Moshi yupo Bwagara, kwa hiyo nenda naye watoto na barua amenipa yule sister. Basi nikatumia changamoto, tumeenda hadi kule, kwenda kule kweli tumepokelewa. Walifikiria ni macho ya kuchunwa tupewe kitanda. Lakini baada ya vipimo alivyopimwa akaambiwa hivi, huyu haiwezekani macho yake ya kuzaliwa, tukisema tumfanyie operesheni tutakuwa tutamkosa au utamkosa mtoto mama. Kwa hiyo huyu atumie madawa tu. Kweli alikuwa anatumiaga dawa zile za vitamini. Kila muda akimuuma basi nampeleka zahanati hapo, anapewa vidonge vyake anatumia hivyo hivyo mpaka imefikia hatua hii.
Sawa sawa. Huyo ni basi ndio. Na hiyo ndio ilikuwa ni uzoefu wako wa kwanza kupata mtoto asione.
Wa kwanza, naam.
Na mtoto wa kwanza kumpata anaona pia alikuwa ni nani na ilikuwaje?
Huyo anayeona wa kwanza anaitwa Fatuma Muhidini. Nilimlea kama nilivyomlea kakake tu, pamoja yeye ana macho na mimi, kwa sababu unajua mtoto mdogo hata kama anaona lazima umdhibiti we mzazi. Nikahangaika naye, nikahangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu alipojali, kwa sababu cha kumshukuru kwanza ni Mungu. Mimi kwangu watoto wangu silei miaka miwili, mwaka mmoja anatembea. Basi ile naye Mungu amenipa yani uzoefu fulani fulani hivi wa kujipatia kwa kujielewa kweli hapa kulea kuko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu mtoto ukilea miaka miwili mitatu lazima mzazi unahangaika sana. Lakini kiasi cha kukaa mwaka mmoja tu mtoto anakimbia, unajua changamoto ndogo ndogo zinapungua. Mwenyewe akiumia anaonesha hapa nimeumia, Au mtu kanipiga, basi lile nalo nililiona ni lepesi sana kwangu. Kwa hiyo changamoto zenyewe hizo zilonifika.
Sawa. Mama, wewe kwani kwenye familia yako kuna watu wengine wasioona?
Kwani kwenye familia yangu hakuna mtu anayeona kusema hivi awe kama mimi. Amna. Ila huyu bi mkubwa alizaliwa na macho yake, lakini baadaye yakaja kuzimika ghafla. Yalivyozimika tu ndo akashughulikiwa huko, na marehemu mjomba alipeleka Dar es Salaam huko Muhimbili, akasafishwa macho tayari, ndo kidogo aliporudi ana mwangaza wake. Lakini katika familia zetu hakuna alozaliwa kipofu.
Ah, unasema bi mkubwa kwa maana ya ni shangazi yako huyu eh?
Huyu ni mama yangu mimi, alikaa hapa.
Naye alipata changamoto lakini akaenda akasafishwa, mambo yakaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri
Mmewahi kwenda popote wewe na marehemu mume wako kutaka kupata unafuu wa kuona?
inavyosemekana, kwa sababu mimi si mzaliwa wa hapa, ni mzaliwa wa huko Matombo, na nimeolewa, nimemfika mwenzangu ni mtu mzima. Mimi na miaka 18, yeye mwenzangu nimemfika ana miaka 39. Kwa hiyo kumuuliza uliza sana kivile alivyonipa dondoo zake, amesema hivi, yeye baba yake ndo macho alikuwa haoni, aliumwa ugonjwa wa surua, lakini mama yake amezaliwa nayo hayo macho, hata kama alikuwa anaona lakini wastani tu ya macho, anatembea tembea tu. Kwa maana hiyo zile tiba za kusema wahangaikiwe hospitalini kulikuwa hakuna. Waliishi kama waliishi tu, kwa sababu vile Mungu alimpa kipaji huyo baba mkwe wangu, alikuwa analima kama ana macho, hata waonaji wote wanaenda kuchukua chakula kwake. Sasa mpaka na yeye baba alipata udhoefu, mbona mimi hapa nipo sioni? Kwa hiyo hata kama mwanangu haoni, mimi mwenyewe nitamlea. Basi wakaishi kwa staili hiyo mpaka Mungu alipomjalia na yeye akapata wazo la kutafuta mwanamke. Kweli baba, na mimi umenilea nimekuwa. Mama huoni, baba huoni, lakini mmenizaa, mmenilea, nimekuwa. Na mimi ndo wa kwanza kwenu kuzaliwa. Itabidi na mimi nifanyeje, nipate wa kwangu, mke wangu, na mimi nitafute maisha. Ndipo alipoanza kupata maisha hayo, kutafuta mwanamke, naye akamtafuta mtu, kamtuma mtu, ndio aliyekuja nyumbani kumtafuta, kunitafuta mimi mpaka ikapatikana, tumekutana mimi na yeye tukafanya maisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio namna ambavyo pia mlianza kukutana. Hivi mama, kwa mfano ukiambiwa umuelezee marehemu mumeo, unaweza kumuelezea alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi bwana nilikubali tu kwa sababu binadamu hawezi kutengwa.
Ndio.
Lakini mimi nimeshukuru kama kitu nilipewa roho ya kijasiri, nimshukuru Mungu kwa sababu watu wengi walinitoa akili kuolewa na mtu kama yule, na mimi nilikuwa naambia kwani ana nini?
Sawa.
Binadamu binadamu tu. Kwa hiyo mimi nimemkubali kwa yote. Kweli kulikuwa na changamoto nyingi, hata tukienda hospitalini.
Yeah.
Siku moja tulichambwa jeshini hospitalini mpaka nililia mimi. Hivi wewe mpumbavu kweli, si tulijua babako, kumbe mume wako, kwani unateseka hivyo? Wewe bado kijana alafu unafuata ujinga. Nikamwambia niwe kijana kama wewe ungekuja kunioa.
Eh? Mama ukawa unawajibu?
Napambana na madaktari hapo jeshini.
Unawapa vyao?
Mara hasira sasa zilinikubali na mimi nikaambia huyu kadiri ilivyokuwa ndo riziki yangu. Lakini wewe huwezi kunioa mimi kwa sababu mimi kipofu, una macho yako. Hata ukitaka kuja kunioa mimi unasema wewe unanichezea tu. Utanifanyia vituko, hata wanawake wengine unaletea hapo hapo nilipokaa. Kwa sababu sioni macho.
Sawa sawa.
Lakini huyu nimemfika mwenzangu, maskini mwenzangu huyu haoni na mimi sioni. Mimi nimekubali naye tu. Awe mzee awe kijana nishalizika naye.
Sawa sawa. Kwa picha, kwa wale pengine ambao wanatutazama na hawajui, mumeo alikuwaje? Mwembamba, mnene, mfupi, mrefu?
Mnene, mnene, mnene mfupi, mweusi.
Hebu muelezee kidogo. Ah, mama. Hapo ndo ulioza hapo.
Nimekubali tu hapo. Hata sasa waga kipendacho roho.
Sawa sawa. Watu mnaoishi nao hapa kijijini wanawachukulieje kuhusiana na hali mnayopitia?
Tunashukuru wapo wenye misaada wa kutujali kama hawa hawaoni, ila uwezo hawana.
Mtu alichokuwa nacho kapata ndizi anakupa ule, ndo uwezo wake alokuwepo nao. Katoka shamba kakuchumia mboga kakuletea, ndo uwezo wake alokuwepo nao. Kwa hiyo hakuna uwezekano ulivyokuwa kivile kwa kijijini hapa, kwa sababu yeye mwenyewe saa nyingine mkeo utamkuta anakula chunga bila chumvi, hajapenda mambo kama yale. Kwa hiyo ni kustamiliana. Kipindi kama hiki utakuta barabarani hapo unga kilo shilingi 1200, mchele 2000 kilo. Sasa mtu yani yeye mwenyewe hata 2000 ya kula mwanawe hajaiona au mkewe, haiwezekani aache kwake yeye aje akuletee wewe. Hicho kitu kigumu sana.
Hakuna wale wanaohisi pengine kuna masuala ya imani za kishirikina kutokana na hali mnayopitia?
Hakuna. Hakuna hizo imani kama hizo hatunaga sisi ndani mwetu.
Ndani mwenu. Na hata watu pengine hawawachukulii kwenye sura hiyo, kwamba labda nyinyi kuna namna watu wamewafanyia kitu.
Hatuna. Hakuna. Hamna, sijasikia lugha kama hiyo.
Hujaisikia tu.
Sijasikia.
Basi baadaye atatuambia kama kuna mtu ambaye kumsikia akisema hivyo. Ndugu zangu, hii ni exclusive kutoka hapa kijijini Kiloka, tukizungumza na familia ya hii ambayo kimsingi pamoja na yote tukayoyasikia, lakini fahamu bado anahitaji sana sana tusaidiane nao kuwashika mkono kama mama alivyosema, kwa sababu bado wanapitia changamoto nyingi. Hapa ndipo wanapoishi na wanahitaji msaada wetu, tuwashike mkono ili tuweze waweze kujimudu kwenye maisha. Kwa hiyo kama ulivyosikia mama anasema alipitia changamoto mbalimbali na mume wake, na mume wake amefariki mwaka jana. Na yeye pia yupo hapa anapambana na familia. Hivi mama, sasa hivi kwa hiyo wewe unafanya shughuli gani haswa?
Nilikuwa nalima zamani, lakini sasa hivi nimeingiliwa na ugonjwa wa sukari, hata kulima siwezi.
Aisee, pole sana.
Na chonga chonga hapo makoti tu nikipata mbili tatu, hao wadogo wadogo wakizunguka zunguka, mama mche wa sabuni huu. Haya ndio hivyo siku zinakwenda wakizunguka zunguka na hivyo, najua ugonjwa wa sukari vilaji vyake vya ujinga ujinga mtupu, yani saa zingine unaweza ukashinda bila kula wakati vitu vipo au unga upo watoto wameleta, lakini ishakuwa sembe usile wewe kwako. Kwa hiyo hizo changamoto sina kazi zozote hapa nilipo, ila mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu hapo aliponiweka ndivyo ninavyoishi.
Sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo hapa mama mnaishi wote 10.
Hapa wote nyumba ya familia wote. Yaani mtu atakitoka anatoka tu kwa mara moja, lakini wote tupo hapa.
Wote. Na nyumba ina vyumba vingapi hii?
Vyumba vinne.
Vyumba 4. Na mnaishi wote 10 hapa.
Tunaishi wote.
Kwa hiyo kama kuna mtu anakutazama sasa hivi mama, nyinyi kama familia, jambo kubwa haswa mnalolihitaji ni kitu gani?
Jambo kubwa kabisa nalolihitaji, mambo yako mengi, lakini mimi shida yangu kubwa kabisa nimaliziwe hii nyumba, kwa sababu ilivyotakiwa ndivyo sivyo. Ilitakiwa hapo pote na mlipokaa pote kuwe na kibanda hapo, kizibezibe ukutanishe hapo. Lakini sasa mpango si matumizi, na kitu cha kupewa ukipangishe lia. Mtu akaja anaweza kuja anaahidi nitatekeleza hivi, akiondoka nyumbani kapumzika, kwa sababu mambo yako mengi na wasaidizi wadogo, sisi tunataka kusaidiwa tuko wengi. Kwa hiyo hicho ndo changamoto za nyumba. Nyumba yangu kama mnavyoiona haina wahe, kwanza haijaisha. Nilipata mfadhili mmoja huku kaja kuweka madirisha kama kule ulivyoona, huku kuliachwa kwa niaba kuongezwe nafasi, vyumba vidogo sana, na kipindi hicho mwenzangu ndo alizidiwa sana ndani. Kwa hiyo ile heleka heleka kwanza na wao nasikia hata wale wageni walijisikia sisimazi kwao.
Sawa sawa.
Sasa waliahidi watakuja, mpaka leo hawajaja tangu mwaka juzi.
Sawa sawa. Hivi mama, unawatambuaje kwa sauti ama hata ukimgusa unamjua huyu ni fulani?
Kwa sababu si mwanangu, naweza nikaelewa hata nikikaa nao namjua huyu wa basi, huyu Saidi, nikimgusa tu najua huyu Hasani, hata kwa kukohoa, hata akifanya
Hata kwa kikohozi. Kweli? Ngoja tujaribu mama. Hebu ngoja tujaribu hapa. Hata agune kidogo.
Hasani.
Ah.
Sasa
Umeipata? Ngoja tujaribu nyingine.
huyo sio Hasani wala sio Saidi.
Mama upo vizuri. Sawa sawa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.